Na kwingineko, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ametoa wito kwa serikali kuwatumia wasomi na viongozi wa kanisa kusuluhisha mgawanyiko katika sekta ya elimu ulioshuhudiwa wakati wa uteuzi wa wanafunzi wanaojiunga na shule za upili. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alishutumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kuendelea kuwatumia polisi kumhangaisha.
Bwana asifiwe.
Akizungumza wakati wa ibada ya kuwatawaza waumini 130 wa kanisa la PCEA Muguga, Matiang'i alitoa wito kwa wizara kuwatumia wataalamu wa elimu kusuluhisha changamoto inayokumba shughuli ya uteuzi wa wanafunzi kujiunga na shule za upili.
Si sasa muite hawa wote wazee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector?
Timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea.
Kando na hayo, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIPCA Kiamoria katika eneo bunge la Gatundu Kusini alilalamikia maafisa wa polisi wanaotumiwa kuwahangaisha viongozi wa mrengo wa upinzani.
Na mimi nataka nikuulize William Ruto, wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years, alikubalia wewe kutembea hapa mlimani, si ndio? Alimzuia? Mbona wewe unatuzuia kutembea nyumbani kwetu?
Gachagua pia alimtetea rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya shutuma za baadhi ya viongozi wa ODM na akataka aheshimiwe.
Na mimi niambie hiyo watu ya ODM, msitumiwe na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mlimani na 1.3 million votes. Nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura mkaanguka.
Kwingineko, katika kaunti ya Tharaka Nithi, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Chogoria mjini aliwaomba wakazi wa eneo la Mlima Kenya Mashariki kudumisha umoja na kumuunga mkono Rais William Ruto kwa maendeleo endelevu.
Mimi nawaomba kama kuna mahali ambao we cannot afford to define our faults ni mahali inaitwa Meru County, Isiolo County, Tharaka Nithi County, Embu County and Kirinyaga County.
Na ubabe wa kisiasa unaendelea katika kaunti ya Kirinyaga baina ya gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru na mbunge wa eneo bunge la Ndia George Kariuki, wani nani anayefaa kuongoza chama cha UDA katika kaunti hiyo.
Watu wengine wakati tulikuwa tunafanyia Dr. William Samoei Ruto campaign ya 2022, wao walikuwa busy wakituambia vile hatuwezi, Wakikuyu hawezi kodishwa ama wanunuliwe.
Kama ni mwanamme ajitokeze, avae t-shirt yetu ya UDA, asimame kiti ya gavana, achaguliwe Kirinyaga.
Na katika kaunti ya Meru, mbunge wa Igembe Kaskazini Julius Taitumu ametoa wito wa kurudiwa kwa chaguzi za mashinani za chama cha UDA katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Meru kutokana na changamoto zilizoshuhudiwa katika mchakato wa upigaji kura.
Ni lazima maeneo ambayo yatakuwa na matatizo yarudiwe, kwa sababu naona itakubalika kuwa na watu ambao hawajulikani wametoka wapi.
Gichuki Wachira, Darubini.